J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, Yanga wanacheza kimalengo zaidi pengine kujiandaa na michezo inazokuja ama ndio uwezo wao umeishia pale?
Of course Yanga siwezi kuwalaumu kwa matokeo ambayo wamepambana jana kuyapata hadi matuta kwa sababu ya situation ambazo zilivyo. Young Africans wamekutana na timu ambayo unajua timu za Zanzibar bado haziko vizuri sana kwenye kipato, kiuchumi. Manake wanapokutana na Young Africans ni wewe mtu mwenye dhiki, kiu ya maji, umepambana labda wiki kadhaa hujapata maji ya kunywa kutosha leo safi na salama, alafu unayaona una kiu, kwa lazima uyakamie yale maji, yani unakunywa kana kwamba hata maji ukiyazidisha je mwili mzima kwako unaona sio shida. Ndicho ambacho timu za Zanzibar zinafanya. Zinapokutana na timu ambazo zinawapa ugali, zinaamua kuwaonesha kweli ili zitoe ugali, ili zipewe ugali kwa maana ya wachezaji. Anajua kabisa mimi nikiwakamia Yanga Afrika kuna nafasi yoyote tu ya mimi aidha kwenda Yanga ama kwenda timu yoyote ambaye ni mshindani wa Yanga kule bara. Sasa kwa mfano mzuri tutondoke na jina la Boban, kiungo ambaye aliuchafua sana jana Wazima Moto. Sioni dirisha kubwa akikosa timu huku bara. Sasa ukishaona wachezaji kama hao wanacheza kwa malengo, maana yake wanataka kuonesha kitu cha ziada. Na ndio maana sasa hivi ligi yetu ya bara imekuwa na wachezaji wengi sana kutoka visiwani Zanzibar. Sio kwa sababu wana quality au wana hali ya juu, ila ni kwa sababu ni wapambanaji, hawataki kucheza ligi ya Zanzibar, wanataka kuja kucheza ligi ya bara. Ndio maana wakaikamia sana Yanga. Lakini Yanga hata wao kitendo cha kufanya rotation kwenye hizi mechi wanaonesha kabisa hawakuipa kipaumbele hii michuano. Ni michuano ambayo kwa maana hawakuipa kipaumbele cha kubeba ubingwa. Waliipa kipaumbele cha kutazama wachezaji ambao hawapati game time kwenye michezo ya ligi kuu, klabu bingwa alikoshiriki Yanga, sijui CRDB. Manake wamewapa nafasi hawa watuoneshe kina Azizi Andabwile nini wanacho. Ni michezo ambayo wachezaji wenyewe hawa waliopewa nafasi wanaingia na pressure kwamba tunajua tunaenda kwenye dirisha kubwa la usajili. Mwalimu anatumia michezo hii kujua nani anastahili kuendelea na mimi kwenye msimu ujao ama hapaswi kuendelea na mimi. Maanake wanaingia na pressure kwanza kumuonesha mwalimu, pili kutimiza majukumu ya mwalimu uwanjani. Kwa unajikuta katika performance na quality ya Young Africans tulioizoea inapungua, si Yanga tu. Azam hakuwa sio kutolewa na JKU, Singida Black Stars sio kutolewa na JKU, ila wao waliingia kimazoea, wakati timu za kule zimeingia kutafuta sifa, zimeingia kutafuta ama wachezaji wameingia ili wajitengeneze brand kwa ajili ya kuuzwa. Kwa hiyo ni michuano ambayo ipo kwa ajili ya malengo tu fulani ambao timu zinatumia. Tusiwahukumu Yanga na wala tusitegemee kwamba kikosi kinachocheza hii michuano wakirudi kwenye michezo ya ligi watatumika hawa hawa, bado watarudi kina Djigui Diarra, watarudi yani wale wale ambao tumewazoea kuwaona kucheza kwenye nafasi zao mama. Kwa hiyo ni michezo ambayo inatumika kuangalia wachezaji. Ubaya zaidi, benchi la ufundi la Young Africans limetoa tamko, wanaenda kuibomoa timu msimu ujao, watakuwa na maingizo mapya wachezaji wasiopungua 7. Maana yake wasiopungua 7, kuna wachezaji 7 au zaidi wanaondoka ndani ya Young Africans. Sasa ni nani ambaye ataondoka? Hata wachezaji hawajui. Ndio maana kila mmoja anayepewa nafasi anajaribu kucheza. Sasa anavyojaribu kucheza anakuwa na pressure. Ndio maana tunashuhudia matokeo ya ajabu ajabu. Kwa hata finali Young Africa akipoteza, si malengo yake ya kuchukua ubingwa kwa moja kwa moja. Wanasema ni tunataka kombe ili kuwafurahisha mashabiki. Lakini ukirudi kiuhalisia hawako tayari kutumia full squad yao wakapata injuries ambazo zitawagharimu wao kukosa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara au wakatolewa na JKT kwenye michuano ya CRDB. Kwa wanacheza wakiwa makini sana. Ndio maana kupanga ni kuchagua. Kwa wao wamepanga kucheza kwa umakini sana michuano hii, sio lengo kuchukua ubingwa. Lengo lao ni kuonesha wachezaji kila ambacho walichonacho, ndio maana wanawapanga. Yanga akiwa anataka ubingwa shehe, hata hizi mechi tungeanza kushuhudia mambo ya ajabu ajabu hadi kwa waamuzi. Lakini Yanga yuko plain, anacheza freshi, umeona watu wanamaliza, wanalia wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho tusiwanyoshe kidole Yanga, wapo kwenye track yao nzuri kabisa, isibezwe.
Okay, sawa. Wanaingia finali na JKU. Unavyotazama JKU, anaweza kumfunga Young Africans ama Yanga anaweza kufunga JKU?
Of course ukiniuliza mimi Young Africans na JKU nani ana nafasi kubwa kuwa bingwa, kwangu mimi nitamchukua JKU. Ana nafasi kubwa kuwa bingwa kwa sababu ya userious. JKU hana mashindano yoyote makubwa na anayoyatamani. Pengine JKU anatamani ubingwa wa muungano kuliko ubingwa wa ligi ya kwao ya Zanzibar. Kwa nini? Ubingwa wa ligi yao ya Zanzibar unakupeleka kimataifa. Lakini kimataifa timu za Zanzibar hata uwezo wa kusafiri go and return hazina. Manake huwa zinatoa tu hiyo nafasi kwa timu nyingine ambazo zenye uchumi, na hata zenye uchumi zenyewe zinazoenda zinaenda kushiriki tu, sio kutafuta matokeo. Sasa kwa nini JKU asipambane kwenye hiki kikombe cha muungano kitakachompa fedha, Credit, kitampa sifa kwamba kaifunga Yanga Afrika finali, wachezaji wake watauzika, watapata fedha, lakini wao hawana gharama ya kwenda kimataifa. Kwa naamini kabisa JKU wanatamani hili kombe kuliko kuchukua makombe ya ligi zao za ndani. Lakini Yanga Afrika hili kombe katika mashindano matatu nadhani anayoshiriki, hili ni la tatu ambalo analiwaza kulichukua. Maanake anawaza ligi kuu, anawaza CRDB, alafu hili itakuwa kama bonus tu. Hata wachezaji wasipochukua, hakuna mchezaji wa Yanga ambaye atadaiwa.
Kwa hiyo ni jambo tu la kama ulivyotangulia kusema kwamba ni kujifurahisha fulani na kujenga kitu fulani ambacho wanakitafuta wenyewe.
Ni kujifurahisha tu, sioni kama kuna pressure kubwa. Najua mwalimu wao Miloud Hamdi ana asilimia kubwa sana za kuachana na timu dirisha hii, yani kwa maana msimu ujao. Msimu huu kiisha, naamini shughuli yake inaisha. Kwa sababu Miloud bwana, unajua wakati Young Africans wameachana na Ramovic, walianza kutafuta kiongozi, kocha. Wakati wanatafuta kocha, kiongozi mmoja wa Singida Black Stars akawaambia, nyinyi Yanga mnatafuta kocha. Kocha wa nini mnaitafuta? Mimi naye hapa yupo. Sisi wadogo zenu tuna kocha hapa yupo anababaisha maisha, kocha mzuri tu, mchukueni. Kwa akachukuliwa, akaenda zake pale Yanga, kaanza kupiga mzigo, lakini inaonekana kabisa management ya Yanga haijambariki kocha huyu. Yaani wapo naye tu kwa sababu amepewa kama zawadi, licha ya kwamba ilitoka kauli wametorosha, sijui kaibiwa, hawezi akaibiwa mtu mzima kama kocha Miloud bwana. Walipeana tu mdogo brother, wewe malizana na huyu, si wapo kina David Ouma watasimamia gurudumu. Sisi hatutaki ubingwa, hatutaki nini, sisi tunachekesha chekesha tu kwenye ligi, tutamaliza na David Ouma. Kwa hiyo Miloud akaenda zake Young Africans. Hajapokelewa hata kwa mashabiki vizuri. Mashabiki ukianza kuwauliza vipi Miloud wenzangu mnamuonaje? Mashabiki wa Yanga wanakuambia Miloud bwana bado hatujamuelewa, sisi tunaona anatembelea upepo tu. Ukiwaambia upepo wa nani? Wa Ramovic, wa Gamondi au wa nani, hawaelewi. Yaani kocha bado hajaeleweka. Kwamba ni kana kwamba hata kikosi anachopanga ni kwa ajili kama maagizo tu. Kwa hiyo namuona Miloud anaenda kuondoka na atatafutwa kocha serious ambaye anaendana na ukubwa wa brand ya Young Africans. Miloud nafikiri hatoshi kuwa Yanga pia. Nani hana amsha. Yanga ni timu ya amsha amsha. Umeona alivyokuja Ramovic gusa achia ikaondoka. Gamondi master ikaenda. Huyu kaja kimya, ataondoka kimya.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.